Iqra FM.
Nilitaka maulidi zetu zinazohusu na kusimamiwa na baraza, mbali ya kumweleza Mtume, kueleza mambo yetu ya kijamii, kukemea, kukataza, kuamrisha, kuelekeza, ni pamoja na kueleza mambo tunayoyafanya. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Waislamu wa Kisesa kwa kututoa kimasomaso. Msikiti wa ghorofa huo hapo, na huo msikiti uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamati yetu ile ya ujenzi, kamati ya msikiti na wote wanaochangia na kusaidia, na hata aliochangia hata punje moja ya mchanga, basi Mwenyezi Mungu ambarikie na Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Sasa BAKWATA ukiitazama utaona kwamba kazi zinazofanyika ndani ya baraza ni kubwa sana. Katibu hapa hajasema shughuli inayofanywa ya viongozi wa BAKWATA kuanzia imamu wa msikiti, shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, wanavokaa kuamua na kushughulikia dini. Wao ndio wanaosalisha misikiti yetu, wao ndio wanaohukumu ndoa, mirathi, talaka, asubuhi mpaka jioni wako maofisini kushughulikia dini. Tuwaombee dua basi, maana haiwezekani mtu anafanya yote hayo lakini bado anasogomwa tuna maneno. Sheikh Jafar na wenzie tunawapongezeni sana. Mwenyekiti wangu yule wa kamati ya ujenzi, tulikuwa tunakutana sehemu mbalimbali na kamati yake, tunawapongeza sana. Haya ndio mabadiliko anayoyataka Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Baada ya kusema haya kwa uchache, nimuombe Sheikh Jafar aendelee kusimamia kheri hizi, aendelee kusimamia kheri hizi na usijali. Nimefurahi hotuba ya Sheikh Ramadhani imezungumzia kiongozi aweje, lakini mkuu wa wilaya akatupeleka asema maulidi na uchumi. Kwa lugha nyingine Uislamu na uchumi, uongozi na uchumi. Yale maneno kwamba Uislamu ni dini nyonge, haya maneno kwa sasa hayana nafasi. Mswaleni Mtume. Haya maneno kwa sasa hayana nafasi. Uislamu ni dini ya uchumi. Kama wenzetu wanaweza kujenga maghorofa, sisi tunashindwaje? Kichwa ni hichi hichi, macho ni haya haya, masikio ni haya haya, nyoyo ni hizi hizi tulizonazo, damu ni hii tulionayo. Sisi tunatakiwa tusimame imara, na jambo litaloweza kutunufaisha ni umoja baina yetu. Tuhakikishe Waislamu hatugawanyiki, hatugawanywi na madhehebu zetu, hatugawanywi na taasisi zetu. Taasisi hivi ni vyombo vya kutuwezesha kufanya kazi. Ukielewa hivyo huna matatizo. Niwaambie tu jambo moja. Kuna watu wanasema oh, mtume alikuwa maskini. Mtume alikuwa maskini? Mtume alikuwa maskini? Anasema mwenyewe, Allahumma ihyini miskinan wa amitni miskinan wab'athni fi zumratil masakin. Ye mwenyewe mtume anaomba dua, Mungu nifanye kuwa hai nikiwa maskini. Sasa anayeomba dua Mungu ampe kitu, hicho kitu anacho. Yaani sasa mimi hapa naomba hela, maana ninazo hapa. Sina, ndio naomba Mungu anipe. Mtume anaomba apate ule umaskini. Na lengo lake mtume ni tawadhu, unyenyekevu. Na unifishe nikiwa maskini, na unifufue katika kundi la maskini. Yaani nisiwe na kibri, nisiwe na jiona. Lakini kimsingi mtume mpaka kuomba dua hii, maana yake ni kutaka kujifananisha na watu. Lakini mtume hakuwa maskini. Uislamu wenyewe ni dini ambayo inataka watu wawe na pesa. Tunasema leo tunajenga gorofa, tutajenga bila hela? Chukua tu nguzo tano za Uislamu ziweke mbele yako. Kwanza shahada, si ndio hivyo? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo iweke kando. Chukua nguzo ya pili, iqami sala, kusimamisha sala. Utasimamisha swala una hela? Nikisema unaweza ukashtuka. Swala inahitaji mambo matatu. Swala inahitaji mwili uwe safi. Swala inahitaji nguo zako ziwe safi.
Swala inahitaji mahala unaposalia pawe safi. Utayapata haya matatu, huna pesa? Mswaleni Mtume. Tuache kudanganyana na tuache kupiana fikra mbaya. Ndio ile kuna mtu mmoja anasema, bwana mjua kuna mtu mmoja alikuwa hana kitu, akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi sina kitu. Mtume akamwambia, umeoa? Akasema ndio. Sema ongeza mke wa pili. Hali ikawa mbaya mbaya mbaya. Akaenda tena kwa Mtume, Rasulullah, hali mbaya. Akamwambia ongeza watatu. Kuna aya ndani ya Qur'an Mungu anasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullah, wajiziwie wale ambao hawajapata nguvu za kuoa. Sasa leo unasema eti ukiongeza ndio unapata hela. Si uongo huo? Yaani uje umfanye mtoto wa watu akae hana mafuta, hana chakula, hana nini. Ile haki za mke zitakuwa zimetimiaje? Moja ya haki ya mke umlishe, haki ya mke ya pili umvishe, haki ya mke ya tatu mpe mahala pa kukaa, kwa maana pa kulala. Tuache kudanganyana ndugu zangu, tuache kabisa. Uislamu na uchumi, Mtume na uchumi. Ukitaka kusema hivyo, wako maswahaba wa Mtume ni wanasema ni katika Khulafai Rashidin, miongoni mwa Uthman ibn Affan.
Radiyallahu anhu.
Nani asomjua Uthman ibn Affan? Mpaka leo pesa yake inafanya kazi. Sayyidina Uthman, iko vita, Sayyidina Uthman alitoa mchango mpaka Mtume akashtuka. Mtume alisimama anatangaza, nani atanisaidia jeshi fukara? Nani atanisaidia jeshi fukara? Watu wote kimya. Kasimama mwanaume Uthman ibn Affan, ambia ya Rasulullah, mi'at naqa, mimi natoa ngamia 100. Hichi kisa mbona mashuhuri hichi? Mtume ananadi tu, nani atanisaidia jeshi maskini? Nani atanisaidia jeshi fukara? Akasimama tena Uthman akasema, ya Rasulullah, mi'at naqa, ngamia 100. Mtume ananadi tu, nani atanisaidia jeshi maskini? Akasimama Uthman akasema, ya Rasulullah, mi'at naqa. Sasa huyu bwana mkubwa hajanielewa. Sasa mi'at naqa, yani zimekuwa mia ngapi hizo?
300.
Sio ngamia tu, anasema na gharama za atakayepanda, mavazi atakayopanda, chakula atakayekula, atakayempanda huyo ngamia. Kwa zama hizo ngamia kwa zama hizo, kwa dunia ya sasa ni kama nini vile? V8 anasema shekhe.
La Allahu samad.
Huyu ni Sayyidina Uthman ibn Affan, sahaba wa Mtume, alikuwa tajiri. Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume. Shekhe yote asimame anaambie Bi Khadija aliswali hizi swala tano hizi. Khadija hakuswali, hakufunga Ramadhani. Lakini katika watu wamejengewa palace peponi ni Bi Khadija. Maana yake anaingia peponi moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa tajiri na akajitolea kwa ajili ya Uislamu. Sijui mnanielewa? Uislamu jamani sio ufakiri. Tuache visa visa hivi kuja kudanganyana, wewe unatakiwa uwe maskini, shekhe anatakiwa uwe na viraka. Unajua shekhe ndio mcha Mungu, huyo ndio humu ya muridi muridi. Yaani shekhe akiwa na kiraka hivi ndio shekhe mzuri. Acheni mambo haya. Tuache mambo haya jamani. Lazima tuhamasishane kufanya kazi. Tufanye kazi. Mtu mmoja mmoja afanye kazi, tusichague kazi. Msimu wa kilimo umefika, tulime. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibhathu rizqakum fi khabaya al-ard, tafuteni riziki zenu katika ardhi. Kilimo kama sehemu ya madini tuchimbe. Leo tunajifakhiri Mwanza tunajenga vituo 7 vya afya kila wilaya. Tutajenga kwa maneno? Leo mmesikia shekhe hapa, katibu wa wilaya anaorodhesha, BAKWATA imefanya hivi, imefanya hivi. Ni kwa maneno? Ni kwa sababu waumini wanajitoa na kujitolea. Sasa kuna aya zingine na hadithi zingine, sawa, zingine zinaweza kuwa ni zajiri, zingine ni nahai, zingine ni katika kuhamasishana na nini, lakini tusiwadanganye watu. Chukua nguzo 5 za Uislamu, acha swala hiyo nilokugusia kidogo. Acha swala nilokugusia kidogo. Nenda nguzo ya 3. Itai zaka, si ndio hivyo?
Kutoa zaka ni nini? Sio uchumi huo. Ile nguzo imewekwa maalum, serikali za dunia zimeichukua. Leo ndio mpaka kuna kitu, mfano Tanzania kuna kitu kinaitwa TRA. Ni zaka ile. Na matatizo tulionayo ni kwamba matajiri wetu hawatoi zaka, wakulima wetu hawatoi zaka, wafugaji wetu hawatoi zaka. Sasa hatujui kosa liko kwa si mashehe au kosa liko kwao. Lakini Uislamu ni uchumi. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Somo ya Ramadhani, kufunga lazima ufuturu, lazima ule daku. Utakula kwa maneno, utafuturu kwa maneno. Sikwambii hiyo, nenda kwenye hija sasa. Ndio imewekwa wazi kabisa, hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Mpaka uwe na nini? Na uwezo. Yaani ni nguzo inamhitaji kila Muislamu. Hiyo ni nguzo, kila Muislamu anatakiwa ahiji. Kila Muislamu, wala usifanye ujanja, kila Muislamu unatakiwa uhiji, lakini kwa sharti. Sharti lake nini? Uwe na nini? Na uwezo. Kwa hiyo tusidanganyane kwenye swala la kutafuta uwezo. Msoleni Mtume.
Allah.
Kwa hiyo mimi nawaombeni. Mimi sikutaka kusema, nilitaka leo niendelee kuhamasisha Waislamu kujitambua, lakini kuondoa migogoro isiyokuwa lazima. Tuishi kwa pamoja. Inawezekana wewe umemkosea mwenzio, msamehe, na mwenzio akakukosea wewe, msamehe. Lakini hatuwezi kupata maendeleo kwa kugombana gombana. Japokuwa tunasisitiza umoja wetu utokane na kuheshimiana. Mfano mtu leo anakuja anasema maulidi ni bid'a, maulidi ni haram. Yaani maana yake wazee wetu wote, mashehe zetu wote hivi wako motoni. Sheikh Amir Maftaha peponi, Sheikh Idi Uledi, yani wote hao wako motoni. Sheikh Khamis Khalfani motoni. Mashehe zetu kuna Sheikh Muhammad Ayubu wa Tanga motoni, Sheikh Suleiman Mbwana motoni, Sheikh Shaban bin Hariri motoni, Sheikh wetu Sheikh Mustafa Khalid Siddiq wa Kagera motoni, Sheikh Alfani Kiumbe Kigoma motoni, Sheikh Abdul Muhsin motoni. Hivi ni kweli? Yaani kosa lao kutuamrisha sisi tumswalie mtume? Kosa lao tukusanyike kwa ajili ya kumsalia mtume? Furaha iliyoko leo ya aina yake, watu wa Kisesa wamefurahika. Tumekusanyika hapa, kina mama wamejipara, wamekuja kwenye maulidi ya mtume. Kina baba tumejipamba na majoho yetu na vilemba kwenye maulidi ya mtume.
Allah.
Tumejitokeza, tumemswalia mtume.
Allah.
Na mimi wanampenda sana Sheikh Musa anakusimamia hadhara. Huwa mwanzo mwisho lazima tumswalie mtume sana.
Allah.
Hana maneno mengi. Hata sisi tuswalie mtume ndio kilichotuleta. Maana yake nini? Mtu umetoka kwa uchache basi hata na 300. Sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallallahu alayhi, Allah. Yaani ukisema hiyo 10 umesamehewa dhambi 10, umepandishwa daraja 10. Na mimi nikuombe Sheikh Jafar, palikata maulidi hapa. Tukiwauliza mnasema mnajenga. Kujenga hakuzuii kusoma maulidi. Pambaneni kujenga na tumswalie mtume. Nataka niwaambieni kuna watu huwa hawachangi kwa jambo lolote ila ukienda kwa ajili ya maulidi. Maulidi ya mtume hainaga shida. Alafu sio lazima wali. Mtume anajisimamia, si tuje hapa tumswalie mtume. Hii tarehe iwe ya Kisesa tu tunajua kabisa kwamba Ijumaa ya mfungo 7 ya kwanza tunamswalia mtume Kisesa. Kuna chakula, kuna maji, kuna alisemaga Kasinga Rugaba.
Tutamswalia Mtume hata kwa ugali na bamia.
Ndio.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Furaha iliyobakia leo hapa Kisesa ni ya ajabu. Furaha iliyobakia leo hapa Kisesa ni ya ajabu.
Allah.
Sasa mimi ombi langu, pamoja na kuwaomba tuendelee kumswalia Bwana Mtume, na tuna hakika tunachokifanya ni jambo sahihi, halina mashaka.
Allahumma salli. Naam.
Baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kuyasimamia hayo, lakini tuhakikishe tunafanya kazi. Tuache majungu, tuache kudhaniana vibaya, tuache kuhusudiana. Haya madhehebu, sisi mtu yoyote, sisi BAKWATA mtu akija ni Ansar Sunna, si Salafi, si nani, tunamtazama na tunampokea, ni wetu. Kitu kibaya asije msikitini kwetu alafu akataka atusalishe. Alafu akitusalisha, baada ya kusalisha ataturuka.
Hataki subhanallah, hataki alhamdulillah, hataki Allahu akbar, hataki salu ala nabi. Huyo atusamehe. Wewe njoo uswali, ukimaliza ondoka. Haukatazwi. Tuwe wamoja, tupendane, tusameheane, tuishike swala tano. Maulidi ya Mtume iwe chachu ya kuswali. Ndio maana tunapingana na watoto wetu wa madrasa, tunawaomba hebu hakikisheni hizi kaswida ziwe hapa dakika 10 10. Tumalize maulidi mapema. Tunapomaliza maulidi mapema turudi tukapumzike. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Umetoka kumswalia Mtume, umekesha mpaka saa 6 saa 7, alafu unalala. Swala ya alfajiri inanadiwa, wewe umelala. Mpenzi gani wa Mtume wewe uswali? Mtume anasema tariku salati mamqutu wa ala ghairi alislam yamutu. Mwacha swala amelaaniwa na akifa sio Muislamu.
Salia Mtume.
Ni kama vile watu wa mwezi wa Ramadhani. Kuna watu mwezi wa Ramadhani sasa mimi nataka sunna ya kula daku bwana. Anakaa kwenye kahawa, anakaa kwenye karata mpaka saa 10, alafu anakula daku, akimaliza aenda kulala. Mwezi wa Ramadhani haswali alfajiri. Aibu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu wale wanaosema watu wasoma maulidi ni walawali tu wafanye maendeleo, waje Kisesa waone msikiti wa gorofa. Tunasoma maulidi na tunajenga msikiti wa gorofa. Waje Magu waone tunasoma maulidi tunajenga ofisi. Tunasoma maulidi tunafungua misikiti. Tu tunataka hivyo. Na tukaenda wilaya nyingine ya Ilemela ituambie imefanya nini ndani ya miaka 5. Alafu mwisho tutakuja kuorodhesha kwenye maulidi ya mkoa, tutasema tumefanya nini. Baada ya kusema haya nisiwachoshe, na bado tuna safari zingine. Tunaenda kwa sababu ya maulidi za Mtume. Basi mimi niwashukuruni sana. Nishukuru kwa kunialika kuwa mgeni hapa katika shughuli hii, lakini nimpongeze sana Sheikh Nuhu bin Zaid. Wilaya imetulia, tunafurahi tunavyoona. Lakini kwa hadhara hii naombi na waombeni, tukimaliza, kabla tujamaliza, tusomeni wal asri lilafi na kul a'udhu bil falaq, tuombe dua maalum, tuwaombee ndugu zetu wa Palestine. Wanawake wa Palestina wanauawa bure, damu zao zinamwaika. Watoto wa Kifalestina hawachezi boli, hawachezi hata chochote, damu sijui msita, wote wana majeraha, wengine wanauawa. Palestina, Quds pale ndio kibla ya kwanza ya Waislamu, lakini leo imevurugwa. Tumuombe Mungu awape msaada ndugu zetu. Mungu awatoe woga baadhi ya nchi, ziwaunge mkono, ziwasaidie kuwanusuru katika vita hii. Kwa tuondoke tumeomba dua hiyo. Lakini tumuombee dua rais wa nchi hii, Rais Samia Suluhu Hassan. Tumuombee dua, tuiombee dua nchi yetu amani. Na tuombe Mungu hizi mvua ya Rabbi atuletee mvua za kheri na za baraka. Na tumuombee Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Haya ndio naomba tusomeni wal asri lilafi, lakini tumuombee shekhe wetu Sheikh Jafar na kamati yake ya ujenzi, kamati ya msikiti, kina mama, kina baba na wale wote waliochangia, hata kama mtu alitoa upunje mmoja, alioingia jikoni akapika, aliotoa maji, aliotoa msaada wake, kwa chochote, kwa baraka ya dua hii na visomo hivi, kila mmoja Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake. Na sisi tuliohudhuria kwa mwenye shida, tia nia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba kwa utukufu wako na uwezo wako ya Rabbal alamin. Umetukusanya mahala hapa ndani ya Jawfil Layl. Mungu, shida zetu unazijua, haja zetu unazielewa, matatizo yetu unayafahamu. Ya Rabbi, naomba kila mwenye shida yake akiondoka hapa shida yake wewe imekidhiwa, na kila mwenye haja akiondoka hapa haja yake wewe imekidhiwa, na shida yake wewe imeondolewa. Ya Rabbi, sisi tumekusanyika hapa ni waja wako, tumo ndani ya nchi inaitwa Tanzania. Ya Allah, tunakuomba dumisha amani yake, dumisha utulivu wake. Ya Allah, tumo ndani ya nchi inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, Hifadhi rais wetu, mkinge rais wetu, yeye na wale wote wanaosimama nao kuiongoza nchi. Ya Rabbi, tunamwombea Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, muhifadhi na umjalie kila la kheri katika kazi zake. Ya Allah, tunakuomba na tunawaombea ndugu zetu wa Palestina. Ya Rabbi, wanaangamia, ya Rabbi, wanaadhibiwa pasina makosa, wanaadhibiwa ndani ya nchi yao. Mungu unajua wewe ndio mwenye kunusuru, tunakuomba wanusuru waja wako. Ya Allah, tumekusanyika si waja wako hapa, hatuna mbele wala nyuma, hatuna tunachokijua wala tunachokifahamu, sisi ni madhaifu kwako ya Rabbi. Kwa baraka ya swala hizi za Mtume, kwa baraka ya uradi huu wa swala ya Mtume, ya Rabbi, endelea kupahifadhi mahala hapa, tia nuru katika mahala hapa Kisesa, jalia msikiti wetu unaojengwa ukamilike. Ya Rabbi, hifadhi wilaya yetu ya Magu. Ya Rabbi, hifadhi kamati yetu inaendeleza kazi za dini hapa. Ya Rabbi, jalia mkoa wetu wa Mwanza, jalia mkoa wetu uwe na nuru. Ya Rabbi, tukinge na mvua hizi mbaya za El Nino. Ya Rabbi, tukinge na mvua mbaya za El Nino. Ya Rabbi, tuondolee mvua mbaya za El Nino, tuletee mvua za kheri za baraka ambazo tukilima makulima yetu yatakuja vizuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna sahla idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ya man malaka hawaij as-sa'ilin wa ta'lam dhama'ir as-samitin ya nur an-nur ya nur an-nur ya nur an-nur ya man la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Allahumma rabbana zidna wa la tanqusna fima razaqtana ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Iqra FM.